Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Brown Ashtuha. Mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 hatimaye umepitishwa bungeni, huku wabunge kutoka mirengo yote wakipigia debe mswada huu na baadaye kupitisha. Mwandishi wetu Titus Maloba anatufungulia mtazamo wa Dira kwa habari hiyo.
Baada ya vuta ni kuvuta iliyoshuhudiwa bungeni wiki chache zilizopita, mswada wa fedha sasa umekaribia hatima yake baada ya wabunge kupitisha mswada huo. Wabunge kutoka mirengo yote miwili walipigia debe mswada huo, kitengo baada ya kitengo, Kenya Kwanza wakionekana kuwapiku wenzao wa upinzani kwa vipengee vyote. Awali wabunge wa Azimio walikuwa wamemwomba spika wa bunge kuhusu mswada huo uondolewe kabisa kwenye bunge kutokana na mapendekezo mengi kudokezwa kubadilisha vipengee kwenye mswada huo. Wananchi wameonekana kuwa na mtazamo tofauti kuhusu kupitishwa kwa mswada huo.
Kwa sababu ya serikali itafute pesa yake, alafu wakati watapata pesa ile serikali inataka hiyo na ina mwisho mambo itakuwa tu sawa, wanasapana maneno baadaye.
Yaani kama mimi mwananchi wa kawaida ni jambo nzuri kwa sababu inaenda kutu affect negatively. Like in a family unapata mtu one person is working na the entire family depends on that person. So it's going to affect us as a family and as a community as well.
Baadhi ya vipengele vilivyoonekana tata lakini vikapitishwa jinsi vilivyo ni pamoja na ushuru wa kufadhili mradi wa nyumba, VAT kwa bidhaa za petroli, michezo ya kamari, sanaa za kidijitali, pato ya kodi ya kukodisha, kataa ya KRA ya kuzuilia kuwasilisha kodi ya saa 24. Wabunge wa upinzani walionyesha nia yao ya kupinga mswada huo, wakidai kuwa ni lazima wawasilishe mabadiliko yaliyopendekezwa ili kuamua iwapo wataanza kupigia msasa mswada huo kitengo baada ya kingine. Lakini juhudi hizi zilionekana kuzorota wakati wabunge wa Kenya Kwanza walipoibuka kutawala mjadala huo. Licha ya kuwa spika aliruhusu wabunge wa upinzani kuwasilisha mapendekezo yao ya kubadilisha vipengee 8 vyenye utata katika mswada huo, upinzani ulilemewa kutokana na uchache wao ikilinganishwa na wenzao wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, mswada huo ulipitishwa kama ulivyofanyiwa marekebisho na kamati ya fedha ya bunge la kitaifa chini ya mwenyekiti Kimani Kuria. Rais wa Jamhuri ya Kenya sasa anatarajiwa kutia saini mswada huo ambao baadaye utaanza kutumika rasmi.
Kulingana na matokeo yaliyoshuhudiwa hapo jana bungeni, ni wajibu wa kila Mkenya kujukumika katika kazi zake kuona serikali inaendeleza uchumi nchini. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.